Ndege ya Delta Airlines aina ya Mitsubishi CRJ-900LR yenye nambari ya usajili Novemba 12345 imepinduka wakati wa kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Toronto Pearson siku ya Jumatatu majira ya alasiri na kusababisha majeraha kwa watu 18. Ndege hiyo iliyokuwa katika safari namba 4819 ilitokea Minneapolis ikiwa na abiria 76 na wahudumu wanne. Wote waliokuwemo ndani ya ndege waliweza kuokolewa huku 18 wakiripotiwa kujeruhiwa. Kati ya majeruhi 18, wawili walihamishiwa hospitali za dharura mjini Toronto huku mmoja akipelekwa hospitali ya watoto kwa matibabu zaidi. Tukio hilo lilitokea majira ya mchana muda mfupi baada ya ndege hiyo kupewa idhini ya kutua. Katika mawasiliano ya redio kati ya marubani wa ndege hiyo na mnara wa Control Tower wa Toronto Pearson, ilionekana kuwa marubani walipewa tahadhari kuhusu mtikisiko wa hewa ulioweza kuathiri kutua kwa ndege hiyo. Picha kutoka eneo la tukio zinaonyesha ndege ikiwa imepinduka juu chini kwenye barabara ya kutua iliyofunikwa na theluji nzito kufuatia dhoruba kali iliyoikumba jiji la Toronto, huku maafisa wa uokoaji wakifanya juhudi za kuzima moto na kuwaokoa abiria. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Marekani FAA imethibitisha kuwa uchunguzi wa ajali hiyo utaongozwa na Bodi ya Kitaifa ya Usalama wa Usafiri ya Marekani NTSB kwa kushirikiana na Bodi ya Usalama wa Usafiri ya Canada.